Ushirikiano ya kiwango kikubwa. Tumeshiriki na wewe kuamsha, kuchochea na kusukuma maendeleo ndani ya wilaya yetu. Tunapozungumza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumekabidhiwa na chama na viongozi wetu wapo, watekelezaji tulikuwa ni sisi waheshimiwa madiwani chini ya usimamizi wako. Umetusimamia vizuri, umetuelekeza vizuri kwa kadiri ulivyojaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu. Umewasimamia na kuwaelekeza na kuwashauri wakuu wa idara na vitengo wakiongozwa na mkurugenzi wetu, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Wilaya ya Kinondoni inatazamika, inajulikana na itaendelea kujulikana ndani na nje ya nchi kwa namna ambavyo inasonga mbele. Tukizungumza elimu, Kinondoni ni nambari 1. Kwa hiyo Kinondoni ni mahala ambapo pana changamoto kubwa, lakini chini ya wewe kama mkuu wetu wa wilaya tumeshiriki vizuri na pamoja tumefanikisha mambo mengi. Mimi nichukue fursa hii niseme hukuwahi kunikwaza, ulinivumilia na nilikuvumilia, na ndio swala la uongozi linavyotakiwa kuwa. Lakini hata na wenzangu waheshimiwa madiwani kadhalika, hata watendaji, kama ni mkwaruzano ulikuwa ni mkwaruzano wa kutaka mambo yaende, na kwa kweli yamekwenda, ndio maana Kinondoni inang'ara. Matarajio yangu ni kwamba namna ambavyo umeing'arisha Kinondoni kwa ushirikiano na sisi, utakwenda pia kuing'arisha wilaya ya Bahi. Comrade Saad, mimi kama meya, naibu meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakupa ushirikiano wa dhati kabisa. Tutafanya kazi na wewe kwa nguvu zote. Kama tulivyoshirikiana na Gondwe, tutashirikiana na wewe na hatutakuangusha. Tuelekeze, tukosoe, tushauri, tukemee pale ambapo unaona kabisa hatuendi vizuri katika kutumikia Chama cha Mapinduzi kwa maana ya utekelezaji wa ilani. Lakini wote hapa tunasukuma kazi ambazo Mheshimiwa Rais anataka tuzisukume ili tukajibu changamoto na kero ambazo zinawakabili wananchi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Mwenyezi Mungu akupe baraka tele, akupe afya na nguvu ya kututumikia. Karibu sana Kinondoni.